Ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Maana nikakueleza kilichotokea msalabani. Wakati Yesu amekata roho, pazia lililokuwa limetenga patakatifu na patakatifu sana likapasuka. Kuonyesha nini? Kuonyesha si swala la kuhani mkuu kuingia tena huko ndani peke yake, na si swala la kuingia kwa mwaka mara moja. Ni swala la kila aliyekombolewa na damu ya Yesu ana uhuru wa kuingia huko ndani na kukutana na vilivyoko huko ndani. Na ndio maana nasema tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Lakini pia nikakueleza kwa nini ilibidi tupewe nafasi ya ukuhani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema wazi kwenye ile Ufunuo sura ya 5 tulisoma jana, wastahili wewe kwa sababu umechinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila lugha, kila jamaa, kila taifa, na ukawafanya wafalme na makuhani, nao wanamiliki kwa Mungu wetu. Kwa nini Yesu alipotununua akatupa kwanza nafasi ya kikuhani na ya kifalme? Ili tusaidie kuingia katika patakatifu kumwabudu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa sina sababu ya kueleza kwa upana hii nafasi ya kikuhani, kwa sababu kila mbatizwa ni kuhani. Sababu tuna ukuhani wa aina mbili ndani ya kanisa. Mfano ndani ya kanisa Katoliki huko ukuhani wa aina mbili, ukuhani wa ubatizo na ukuhani wa daraja. Na kibiblia iko hivyo hivyo. Kibiblia kuna ukuhani wa haki na kuna ukuhani wa sheria. Ukuhani wa sheria ulitokea kwa Haruni, ukuhani wa haki ulitokea kwa Melkizedeki. Haleluya, haleluya. Ukuhani wa sheria ulitokea kwa Haruni, ukuhani wa haki ulitokea kwa Melkizedeki. Lakini cheki, Yesu hakuja na ukuhani wa sheria, alikuja na ukuhani wa haki. Unasema kwa nini? Biblia inasema hivi, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki, sio kwa mfano wa Haruni, kwa mfano wa Melkizedeki. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Na namna ya utendaji wake wa kazi ni tofauti. Sina namna ya kuingia huko ndani kukutofautisha namna ambazo hizo kuhani zinafanya kazi, lakini ukishasikia neno kuhani, maanake ni mtu anayesimama mbele za Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Haleluya, haleluya. Na leo nataka nikueleze angalau faida hii ya ukuhani. Sina sababu ya kueleza sana, lakini ukisoma pale unakuta imeandika kabisa. Ukisoma ile mstari wa 3 na nasema palikuwa na chetezo cha dhahabu. Kazi ya kile chetezo kilikuwa kinawakilisha ile nafasi ya ukuhani kwenye patakatifu patakatifu, kwamba anayeingia pale anaingia kwa nafasi ya ukuhani kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kitu tunachotaka tuangalie kwa muda mchache huu tulio nao, faida nyingine ya kumwabudu Mungu patakatifu patakatifu. Faida nyingine ni kutembea na Mungu kama mwana wa agano kiagano. Unapata faida ya kutembea na Mungu kama mwana wa agano na kiagano. So hii ya makuhani utaenda kusoma kwenye Biblia yako, kuna upana wake na kazi zake na kila kitu, ila hatuna muda wa kurudi hapo. Inataka tuingie kwenye point ya pili. Unapata nafasi ya kutembea na Mungu kama mwana wa agano kiagano. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Waibrania sura ya 9 mstari wa 3 na 4. Wa 3 na 4 anasema hivi: na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu patakatifu yenye chetezo cha dhahabu, nilieleza jana kidogo, na sanduku la agano lililofunikwa na dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la ile mana. Sasa hiyo tutaeleza wakati mwingine. Nataka uone palikuwa na sanduku lilikuwa linaitwa sanduku la agano. Tumsifu Yesu Kristo. Palikuwa na sanduku Lililokuwa linaitwa sanduku la agano. Kwa hiyo ni sanduku lililokuwepo pale likiwakilisha agano ambalo Mungu alifanya na Waisraeli ya kwamba yeye ni Mungu wao na kwamba wao ni watu wake. Palikuwa na sanduku la agano lililokuwa linawakilisha agano ambalo Mungu alifanya na wana wa Israeli ya kwamba yeye ni Mungu wao na wao ni watu wake. Ukisoma Kutoka sura ya 25, yani nikupe mistari michache hapa. Kutoka sura ya 25. Kutoka sura ya 25 mstari wa 10 na wa 11. Mstari wa 10 na wa 11 Kutoka 25 anasema hivi. Mstari wa 10, neno nao na wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake na uwe dhiraa 2.5, na upana wake dhiraa 1.5, na kwenda juu dhiraa 2.5, na kwenda juu kwake dhiraa 1.5. Nawe utalifunika kwa dhahabu safi, ulifunike ndani na nje, nawe tia na ukingo wa dhahabu kulizunguka pande zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu ni Musa anaambiwa atengeneze sanduku lililokuwa linaitwa sanduku la agano. Hapa halijaitwa la agano. Hapa amesema nao watanifanyia sanduku la mti wa mshita. Kwa akatoa na vipimo vya lile sanduku, namna litakavyokuwa, lifunikwe na dhahabu ndani na nje. Alafu ukisoma mstari wa 21 na wa 22 anasema hivi: weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku, na nami nitaonana na wewe hapo na kuzungumza na wewe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hao makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote niliyokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sikiliza nikwambie. Amesema tengeneza sanduku, akatoa na vipimo, alafu akamwambia akaliweke patakatifu, alafu akamwambia nitakupa ushuhuda. Ushuhuda manake ushahidi. Nitakupa ushahidi, utaweka ushahidi nitakaokupa. Manake hajampa bado, ila amemwambia atengeneze sanduku, na akamwambia ukishalitengeneza mahali pa kuliweka, na akamwelekeza namna ya kulifunika kwa dhahabu na namna ya kuweka makerubi juu yake, wafunike hilo sanduku. Alafu akamwambia kazi yake mojawapo, kuna ushuhuda nitakupa, kuna ushahidi nitakupa, uweke ndani ya hilo sanduku. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu uchukue kiti cha rehema ukiweke juu ya hilo sanduku, alafu mimi nitakaa juu ya hilo sanduku kwenye kiti cha rehema, alafu tutakutana. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema uchukue hilo sanduku liweke, uweke na kiti cha rehema juu yake na makerubi upande wa kushoto na wa kulia, nami nitakaa kwenye hicho kiti cha rehema juu ya sanduku la ushuhuda, juu ya sanduku la agano. Nitakaa juu ya sanduku la agano kwenye hicho kiti cha rehema, nawe utakapoingia nitazungumza na wewe nikiwa nimekaa kwenye kiti cha rehema kilichoko juu ya sanduku la agano, na nitakuelekeza yote ambayo nimenena juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo utakapoingia mle ndani, mahali nitakapopatumia kuzungumza na wewe ni kwenye kiti cha rehema kilichoko juu ya sanduku la agano. Haleluya, haleluya, haleluya. Nami nitaongea na wewe ukiwa hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nitazungumza na wewe ukiwa hapo. Wapi? Patakatifu pa patakatifu, kwenye kiti cha rehema kilichoko juu ya sanduku la agano. Sasa kiti cha rehema ni kitu kingine, lakini nachotaka tuangalie ni sanduku la agano, namna unavyoingia pale kama mwana wa agano na kuanza kutembea na Mungu kiagano. Sasa baada ya Musa kutengeneza sanduku na kuliweka pale alipoambiwa, ndipo Mungu anakuja anafanya agano. Ukisoma 34 Kutoka 34, Kutoka 34 mstari wa 10 mpaka wa 15 anasema hivi: akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao wanakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha nilitendalo. Liangalieni neno hili ninalo kuamuru leo. Tazama, mbele yako natoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Jihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile utakayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine. Unaona sababu ya agano? Unaona hiyo sababu ya agano? Sababu ya agano, anasema sharti mojawapo la agano, ukitaka kuniabudu utakuja hapa, hutaenda kwenye madhabahu ingine, hutamwabudu Mungu mwingine. Alafu anasema hivi, maana hutamwabudu Mungu mwingine. Sasa kitu gani nataka uone kwanza? Mungu anasema nitafanya agano na nyinyi na wana wa Israeli wote, na agano nitakalofanya nitawapeleka kwenye nchi ambayo nitawafukuza wenyeji wake, nitawapa nyinyi. Lakini masharti mojawapo ya agano ninalotaka kufanya na nyinyi ni kwamba hamruhusiwi kuabudu Mungu mwingine ila mimi.